Yes. Welcome back to Philosophers Television. Day in, day out, tunakuwa ni presentation tu zangu mwenyewe. Until tunameet nao wengine tu fully. Anon be anon, anonymous. The factor kwa spirituality nilipass through msemo hapa anaitwa Anonymous after mimi kujitanga tu kujitamna jina. Lakini Anonymous anakuwa msee anajielezeanga story na mambo na spirituality whereby the originality vitu kama hizo hizo tu anaitwa tu Anonymous. So mimi nikakaa tu chini nikaanza kujiuliza, who am I? Who am I? Nikiangalia hiyo history ya who am I, nikapatana na mtu mwingine ananiambia mimi si mimi. Nikashangaa, mimi si mimi. Mwingine akakuja akaniambia aje, heaven is not there. Nikubali, lakini explanation nikazipata zangu whereby the attribute ya kama ya heaven ikasemekana ni ile ni kama vile kompyuta iko na subfolders. So if kila mtu ako na heaven whereby ame unlock ndani yake, na kui unlock anaipatia factor whereby ina link na yeye ndani hiyo heaven. So heaven is hufai kwenda kuiharibu kwa sababu heaven inakuonyesha place ulitoka. Na hiyo heaven sasa ni kama system saa fulani haitaki kujijua fully na haitaki uijue fully kwa sababu the moment unaijua, the moment unajua hiyo heaven, the moment unaicorrupt. So allow ni kama vile kompyuta lazima system irelate na kitu fulani. So you are related to heaven whereby vile tumeelezewa heaven inakaa si vile inakaa. Heaven kaa hivyo. Heaven just kama ndio hii heaven ndio hapa hivi, there is a hook tena ndio wewe hapa. Sasa mko hivi. Mko hivi. So ndio wewe na ndio heaven. So you are linked automatically to heaven. Lakini si ile state yenye inakuwa hapo. Yani in short you are linked to your higher self. You are linked to your higher self whereby you should not corrupt your higher self, but you should not corrupt the higher self kwa sababu your higher self already iko in the pure state. So hii hapa hivi vile imelinkiwa hapa, ikuwe truly bound, lazima ikuwe cleansed kabisa, lazima itoe ile corruption ya world. Na sasa jiulize itakuwa lini? So heaven si ile place hata niko hivi juu juu mambo na kuenda. Ni just your higher self whereby you sababu kuna heaven mbili, you can create your own heaven that is needed, and still you can go to the heaven enye the higher deity ilitengeneza yenye ilikuwa yake. Lakini kama unataka kutengeneza tena, unataka kurudi kwa yake, unaweza create yako, lakini lazima uko in the state ya pureness. Heaven isn't corrupt. Na heaven si ati ni place ya kwenda huko hivyo juu juu ama nini. Nachukua heaven kama kwa system vile kuna ma subfolder. So ndio subfolder ya heaven sasa. Sasa ni system nyingine. Lakini sasa system moja ndio ina control. So imekuwa sasa related. Kwa sababu ile design usidhani ni wewe peke yako. Pia mimi niko hapo nimeconnectiwa. Sasa pata heaven iko hapa hivi, lakini huku moja iko hivi, huku ingine, huku ingine, huku ingine siko hivi. Na si hivyo ni nyingi how many are you? Billion. Sisi hizo billion, all those billions zimekuwa kwa hiyo deity moja. So hii ndio iko responsible kutuma ma conscious za wasee back to earth, waende fulfill kitu fulani, lakini wakishafika earth wanacorruptiwa. Wakishafika earth wanacorruptiwa. So inakuanga always unafika place unapatana na madeja vus. Hakuna mambo na deja vus. Ulikuwa pale. Yeah, ulikuwa nao. This is the journey. Nikakaa chini nikajiuliza, Jeremiah aliambiwa I knew you before you were born. Alikuwa na exist bana hata before that. It's only the body ilikuwa tofauti. Musa aliambiwa, Musa aliuliza Mungu, nitasema nani amenituma? Akasema I am who I am. Yaani enda useme ni wewe ni mimi. Wewe ni mimi. Si ndio? We are gods bana, lakini we cannot become fully, we cannot unlock this our pure state, our higher state kama bado tuko corrupt. Tukizaliwa tuko incarnate back in this world. Before conscious iliteremke, tuliagree kwa vitu fulani kwa hivyo juu. Siko juu, kwa zile system ametuweka whereby is a far planet From our solar system. So ile speed ina travel is your body cannot travel in that speed. It's only your conscious can travel. Your conscious can travel through time and space. Everything. And that the awareness. Na inakuanga imesiliwa kwa kitu fulani whereby huko hivyo imesiliwa kwa pod. Lakini hapo ikikuja earth itasiliwa into a body, an organic body, whereby inaweza kuwa any, even in a plant. Know that even conscious can be in a plant. So unapata every time hizi vitu zinaendelea. Lakini watu wanajiuliza nini nini conscious, hata utafute conscious, how can you know you are knowing? Ati ilitoka wapi? Ilitoka kwa whereby our subject is not fulfilling the world desires at humanity for I don't save the, who are you to save the world? Ni wasee wanafaa kujicreate. You save the world, lakini kila msee ndani yake ako bado kuna hizo uchafu. Kwa sababu the funny thing, kila msee atakuwa in high spirits. Yaani kila msee atakuwa ile design wanapenda kuita happy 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 happy. Lakini this world wanapenda confuse happiness with excitement, happiness with enjoyment. So what is that bana? Excitement ni short, hiyo ni short term bana. Happiness is a long term. Kama unafanya business unajua vitu za ama unachora project, unajua hii project itakuwa short term na hii project itakuwa long term. Hata ile design tu watu wanasema the rich also cry. Yes. Kwa sababu maybe wame specialize maybe in long term, na unapata maybe kama ni long term unapata amekuwa kwa relationship na relationship yake inakuwa worse. Sasa anafanya vitu zingine zina anaudhika nazo. So who am I? Nilikam kuangalia mavazi fulani kama topa hivi, kwa sababu mimi ndani yangu mi heaven si ni kama ile heaven that ya ma angels ni heaven. Hii ni system yenye hufai kuicorrupt. The moment utaanza kuicorrupt ni the more utakuwa so uko related na heaven, utakuwa utaachiliwa hivyo kabisa. So create your own, create your own. Sasa sitaki maneno zako, lakini ukikubali na with the algorithm ya heaven utalink nayo na ile algorithm ya heaven ni the same algorithm enye wewe zinaitwanga says wamezitam kama truth. So if you go with the truth of the world, kuna venye unajiachilia na heaven. If you go with the algorithm sasa heaven, kuna zile factors za world utaweza kuzitoa. So the more bado utakuwa unaingia. Ndio maana nasema heaven is not a place of corruption. Hizi vitu zote ukiona, consciousness is just an energy. Na hata before this, this sun is not the light, by the way. The light came before the sun. Sun ilikuja, nikidhani ilikuja on the fourth day according to vile limeandikwa, ilikuja on the fourth day. Before that light ilikuwa imeshasamoniwa, imetokea. So unapata ma scholars wanapenda kuangalia mambo na evolution, wakielezea ati watu walitoka kama monkey, watu walitoka kama monkey. Lakini the funny thing, they cannot explain the evolutions za mabirds, evolutions za ma animals, evolutions za plants. Evolution ya hizo jua zote. Na hii evolution hapa, hii evolution ya majua ndo wanakujanga na ile story sijui nebula, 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 Big Bang, Big Bang, Big Bang hadi saa ngapi? Kwani tulilupuka nini? Nikiuliza professor nini ilikuwa before, pia anasema no air. Na bado kulikuwa na light, na ile light fulani si light yenye hii hapa hivi sasa. Kwa sababu before that the world was dark and void. Yaani ilikuwa darkness na ilikuwa empty. Sasa instead ilikam kujaza. Hadi ile design tunaona ngati vitu ni geni, hakuna kitu geni hapa yenye tumefanya. Everything imetoka kwa land. Piga hadi evolution hadi ya masamaki bana, mtu aliza hadi masamaki zilitoka wapi? Evolution hadi ya maji, pale maji ilitoka. Evolution hadi ya land, ni land ilitoka. Evolution hadi ya light, vile light zilikam. Evolution hadi ya darkness, vile darkness ilikam. Kwa sababu niko sure tu ma scientists wameshindwa kudiscover dark matter. Ama created ni ma dark matter na sisi tujua ndio maana inaweza travel through space and time. Our conscious state bana. God made two great lights, the greater one to govern the day, and the lesser one to govern the night, and he made the stars. So kuna light tu hapa hivi mbili amezi create. Hata before stars hapa, kuna ile light tu fulani yenye ndio inaitanga giza.
That is a light. Na kuna hii light fulani yenye tunaona sasa hii yenye tunaita saa day. So huko kwa side tu akicreating day and night, kuna venye saa night ilikuwa saa giza kabisa, yenye sasa tuwezi jua, yenye ile usiku ndo ni light, ndo ni mchana yao. The world was in the beginning still. Who am I? Then God said, let us make man in our image, after our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, the birds of the air, and the cattle, and over all the wild animals, and all the creatures that crawl on the ground. I declare, God though you be offspring of the Most High, all of you, I am. Jesus answered them, Is it not written in your law, I said, you are gods? This is Psalms. If I say, surely darkness shall hide me, and night shall be my light. Darkness is not dark for you, and night shines as the day. Darkness and light are but one. You formed my inmost being. You knit me in my mother's womb. I praise you. So wonderfully you made me. Wonderfully are your works. My very self you knew. My bones were not hidden from you when I was being made in secret, fashioned as in the depth of the earth. Your eyes foresaw my action. In your books all are written down. My days were shaped before one came to be. I am. Tuliishi, tukaishi, tukaishi, tuna incarnate, tuna incarnate, tuna incarnate, tunarudia, tunarudia, tunarudia. Still the same thing happens. Corrupt, corrupt, corrupt tu bado. Jeremiah 6:16. Thus said the Lord, stand beside the earliest road, ask the pathways of old, which the way to good, and walk it. Thus you will find rest for your souls. But they said, will not walk on it. Na hiyo design ya kuwa do not walk on it sasa ni kama sisi watu tule tulikorruptiwa tukiwa watu wengi. Lakini tulikam na aim whereby tuliforget over time, lakini tunakuwa na madeja vus, ma synchronicities sasa hizo zinafanyika every time nakwambia, hey, you need to change this way, you need to change this way, lakini kwa sababu umecorrupt. So sisi tumekuwa a system of corrupt whereby tumeevolve in corruption. Sisi mambo na nini nje, ni sisi wenyewe tumecorrupt sana. So whereby sisi system tunakam pia kupredict hii yenye ina kama sasa hizo ni corruption, tuna predict. You can predict corruption. And that's why you know tunajua corruption vizuri sana. So unajua kitu yote ikifanyika nini nini nini, tunajua tu corruption kwa sababu we already corrupt. Tulimea kwa hiyo corruption. So hii system kama mimi pale nimefika hapa hivi ni system inaitwa corruption. Sasa maybe ni clear my conscious ndio nijue the road inafaa kuwa aje. Hiyo mambo ya higher self, higher self, higher self yako iko corrupt. Hata kama unaongea nayo, your crown chakra haitakuwa open kama uko corrupt. Na kila msababu yako corrupt, whereby itakuwa ina open ikizima, ina open ikizima, ina open ikizima, ina open ikizima. Your truth, your throat chakra haitakuwa na speak the truth. Itakuwa na make the truth with the lie in it. Your third eye haitakuwa na vision, haitakuwa na vision. Inaona vision ikizima, na inafaa kuwa always open. Ndio maana nasema usikuwe aware, sisi watu wote tuko unaware. Sasa already sisi tuko aware, tuko corrupt. Sasa kwa sababu hatuko aware na ile njia nyingine. Sasa tunafaa kuangalia njia nyingine, hii njia sasa ya corruption ndio tuone tutaitoa na how long will it be to cleanse your conscious. Hapo ndio utapata society imeanza kuishi vizuri vizuri vizuri, ikitoa hiyo corruption, all those factors. Nasema tu hii world, si tulicorruptiwa tukikuwa tu watoi kabisa, tulicorruptiwa tukiwa watoi. Na ndio maana watoi they inherit the kingdom bana. Kwa sababu they are in the pure. Lakini over time hao watoi tukiwalewalea hiyo, they are being corrupt day in day out. So kama mimi vile nililelewa, hiyo ndio attribute sasa ilitoka. Lakini so the fun thing about me, nikarealize hiyo corruption iliwekewa. So nataka kuitoa. Nataka kuitoa. Hata naitoa. I'm deleting it. I'm restarting my conscious but hata sijui itakuwa how long, sijui itakuwa how long. Lakini I'm restarting the conscious bana. This is Matthew now.
At the time the disciples approached Jesus and said, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" He called a child over, placed it in their midst, and said, "Amen, I say to you, unless you turn and become like children, you will not enter the kingdom of heaven. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever receives one child such as this in my name receives me. Whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, it will be better for him to have a great milestone hung around his neck and to be drowned in the depth of the sea." Sisi wote tumesha corruptiwa. Heaven is not a place of corruption. Heaven is not a place of corruption. Heaven is not a place of corruption. Na your higher self is not corrupt basi. Na heaven, usichukulie heaven kama ni hiyo state. Heaven just a mind state, ndio? Na this is ndio maana pia nimetaja pia higher self. This is a mind state. Na ni ile higher, ni ile design ya conscious ina evolve. The moment una term heaven, heaven just ni kama tu vile kuna laptop. Si laptop hii, vile laptop iko hivi, laptop already iko na system, iko na games, iko na audio, iko na camera, iko na hizo vitu tu zote zote hizo ma programs. So heaven sasa mimi I was made as a program from heaven, si ndio? So ndio nilikuwa nimetoka huko hivyo. So hii place ni hii heaven, sasa sifai kurudi ndani kama nimecorruptiwa hivyo. Sasa nikirudi huko ni kama nimerudi siku kwa chief advisor. Sasa nafaa kufanya nini? Sasa ni kama ile design ya kuna meeting ya legislature, kuna sasa tuseme ile design ya speaker amekuja, speaker peke yake amerepresent legislature. Tena kuna chief justice tena yeye peke yake hivyo tena na president. Au hivyo sasa na major general hivyo wanne. Wakakaa place moja. Na ile place moja wakaamua create system tena moja. Sasa ingine yenye inajulikana ati gava. Sasa wakaamua ku create system nyingine. Wakatoa sasa mtu mmoja katikati. So ule mtu itabidi afuate enye hao watu wote wanne watamwambia. Na wakioppose hao watu wote wanne watamtoa. Yeah, the same thing pia heaven. Hivyo tu hivyo tu. Hata ile design ya, this is an energy. These are called energies bana. Heaven is just an energy field whereby it create everything out of nothing with the atoms zote zika build on itself. Na hadi wa level hadi sisi tukafika hapa hivi from the land. Tukajump hadi Luke Acts 17:20. The coming of the kingdom of God. Asked by the Pharisee when the kingdom of God will come, he said in reply, the coming of the kingdom of God cannot be observed. Cannot be observed. And no one will announce. Ile sio unasikia tu pro tarumbeta Italia, no one will announce. Look, here it is, or there it is. For behold, the kingdom of God is among you, in you, inside you. That's where heaven is. Ndio maana nakwambia kuna heavens na mbili. Kuna ile heaven tu ya Mungu yenye alijicreatia yake, na bado kuna heaven yako unaweza jicreatia. Lakini the moment you create your own heaven, you should not be corrupt. Otherwise, we'll create the worst of heaven. And that's the nature. Can an adult anaweza rudi akikuwa mtoto? Sasa arudi na utoto, yani akuwe innocent as a child. That's hivyo tu. Ile corruption tumeweka na sana sai itachukua how long tuitoe? Kwa sababu mtu huyo ana corruption, and that's why ana receive you in heaven. Heaven ile tu ya Mungu, asile yake bado, kwa sababu bado hajajua kucreate yake bado. Lakini sasa vile tuko hivi wewe tunaweza create yetu, na bado tunaweza enda kwa hiyo.